Wanatambulikana na kuzaa matunda. Sitaki mtu aje kusahau ya kwamba sisi ni watu wa kupeana uzima. We are life givers. Na katika desturi moja ya kupeana uzima iko katika Ezekiel 47 and verse 12 ambayo inasema hivi: "Fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor their fruit fail. Every month they will bear fruits, because the water from the sanctuary flows to them." Every month, ambia mtu tazaa kila mwezi, na kwamba mazao yetu yatakuwa kila mwezi na matawi yetu hayatakauka. Our leaves will not wither. Amen. Sasa wakati tulikuwa kesha, kuna mambo kadhaa ambayo tuliyataja hapa ambayo yako katika John 15 ambayo ningeanzia kuyataja alafu nitaendelea pale mbele. Leo nitakuwa ninaguza mara tatu. Nitafanya hiyo utangulizi ya yale mambo ambayo niliongea wakati wa kesha. Nitakuja tusome a lesson from the vine, somo kutoka kwa mzabibu, alafu nitamalizia na practical approach, yale mambo ambayo sisi kama kanisa tutaenda kuyafanya mwaka huu. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa hapa, tulianzia kusoma mstari huo wa kwanza, Yesu aliposema "I am the true vine", ya kwamba mimi ndimi. Na nikasema hivi, wakati Moses alikuwa anaenda kwa Mungu amuulize, "Nitaenda kuambia Waisraeli nimetumwa na nani? Whom shall I tell the Israelites has sent me?" Mungu alimwambia, "Go and tell them that I am." Wakati unaona Yesu anasema "I am", hiyo ni jina ya Mungu, na hiyo ni jina ambayo inamaanisha Mungu yupo. God is present. I am means God is there in every circumstance. Katika kila jambo Mungu anajionyesha yupo. Wakati tulikuwa na crossover hapa, niliwaeleza hivi ya kwamba the purpose of the branch, kusudi ya branch ni nini? Matawi ni kuzaa matunda. Tukasema ya kwamba dhihirisho ya kwamba Mungu anafanya kazi kwa maisha ya mwanadamu ni matunda. The evidence of God working in the life of someone is the fruits. It is not the words, ni matunda. Na nikasema hivi, matunda yanabeba mbegu. Fruits carry seed. Na seed inaonyesha continuity, inaonyesha kwamba vizazi, inaonyesha kwamba kesho tutakuwepo. Na wakati wa kesha nikasema hivi ya kwamba uzima unatokana na kujiunganisha na mzabibu. Life comes from being connected to the branch. There will be no life without being connected to the branch. Na nikasema jambo la mwisho wakati tulikuwa tunaongea hapa kwa crossover hii ya kwamba matawi hayatafuti kujionyesha yenyewe. They are not self-seeking. They glorify the vine. They glorify the vine. They glorify God. Leo hii nataka tuendelee pale chini. What are some of the lessons? Masomo ambayo tunaweza kuyasoma katika hali hiyo ya kuwa na mzabibu. Niwaeleze hivi, mzabibu sio mti kama mwembe. Mzabibu sio mti kama avocado. Mfano mzuri wa mzabibu ni zile vitu zimepandwa pale zinaitwa ngwashi na malenge. Ni mti ambao uko na uwezo wa kutambaa. A vine is a tree that has the ability to move like this. It has the ability to climb up. Mti wa mzabibu si kama mwembe ambao ukishasimama umesimama. Undu wa mwani wa mwa wa mwani yulu ni yulu, lakini mzabibu huko na mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyasoma. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu aseme yeye ni mzabibu? Ni hii. Jambo la kwanza ni hii ya kwamba mzabibu ulikuwa mti ulikuwa uko available in that area, ulikuwa everywhere, ya kwamba ukipeana mfano wake kila mtu ataelewa. Hiyo ni jambo la kwanza, lakini kuna mambo mengine ambayo tunaweza kujifunza.
Katika mzabibu. Jambo la kwanza, mzabibu ni mti nimekuambia unatambaa, so flexibility, ya kwamba mzabibu uko na uwezo wa ku flexible, ni kusema nini? Ile unaelekea namna hii, unaambia njia sio hiyo mzabibu, njia ndio hii. Si Mungu atusaidie katika kanisa hii tujifunze mambo yanaitwa flexibility. Mzabibu uko na uwezo wa kupanda, ijapokuwa uko unaweza kukunja kunja hivi. Wakati mzabibu unaendelea kukua, macho ya mzabibu unaangalia juu. Every time a vine is trying to go up, looking up to the sun. So a vine has the ability to climb, but climbing with a direction towards the sun, where the light is coming from. Si Mungu atusaidie. Haleluya. Namba tatu, mzabibu uko na uwezo wa kufanya ile kitu inaitwa adapt quickly, ya kwamba mzabibu ukiupeleka kwa mawe utaanza kupandanisha na mawe, ukiupeleka kwa miti zingine utaanza kupandanisha na miti zingine. Hautaanza kwa complain useme mbona umetuleta katika hii kanisa ambayo mbona umetuleta katika kanisa hii ambayo haina madirisha, umetuleta hapa ambao sauti haitokei vizuri. Lakini mzabibu ukiuweka mahali kuna mawe, uko na kitu inaitwa adaptability. It adapts quickly. Si Mungu atusaidie, si Mungu atusaidie. Tujifunze jambo moja ambayo we can adapt quickly. Mimi ninaongea hivi kwa sababu ninaona watu ambao Mungu atawatoa hapa awapeleke Garissa. Ukienda Garissa utasema sitazaa kwa sababu nimetoka mahali nilikuwa nazalia. Kuna watu watatoka hapa waende Tanzania. Si Mungu akupe neema, ukifika pale una adapt quickly. Kuna wale watatoka hapa waende Nairobi, si Mungu awasaidie. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza kuwasoma kwa mzabibu. Mzabibu ni mti ambao unaishi maisha ya zaidi ya miaka 100. Hiyo ulenge tuko nayo hapa haiwezi maliza miaka 3, itakufa. Lakini mzabibu utaishi miaka 100, na katika miaka hiyo, miaka ya kwanza 50 itazaa kama kawaida. Can you imagine? For 50 years a vine will give you 100% of fruits. Nilikuwa naambia Mungu, si unipatie kuzaa at least 50 years bila kukata nguvu. At least 50 years bila kukata nguvu, si muniombee. For 50 years bila kukata nguvu. Longevity, it lives long and has the ability to produce fruits for a long time. Now, mzabibu pia uko na tabia ingine ambayo inaitwa colonize the area. Ukishauweka mahali ni kama ulenge, ikishaweka pale ile mambo ingine iko hapo chini itaanza kuinyemelea, itaanza kuifinyilia, itaanza kuikalia, itaanza kuitawala, itaanza kusema hapa ni mimi kusema. Hiyo ni tabia ya mzabibu. Ya kwanza, ukiupanda mahali itafunika zile mawe, itafunika ule mti mwingine ulikuwa pale, itaanza kukausha zile tumiti twingine tudogo tudogo pale. Mimi naomba Ndonyo Sabuk, watu wa Life Givers, we are going to colonize Ndonyo Sabuk. Hallelujah. Colonization means having our intentions felt, our authority, our influence, our power. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho, mambo mengi ya mzabibu ambayo ninataka tujifunze kwa mzabibu ni hii ya kwamba ijapokuwa iko na nguvu ya kucolonize vitu zingine, lakini bado inazitegemea hizo vitu vingine, ya kwamba ikipata mtu mwingine pale, najua mimi nitajishikilia hapa ili nizae matunda, mimi nitakaa hapa ili nizae matunda. Haleluya! Sasa sikia, nataka turudi katika Biblia sasa, katika Yohana 15, where now we are going to learn about the practical approach as a church. Hii mwaka 2025, ili tukazae mazao mengi, tutaenda kufanya nini? Haleluya! Jambo la kwanza ni hii, Biblia inasema every branch in me Haizai. Sikia, kuna mambo mawili hapa. Haizai kabisa, ngungu, na kuna tawi lingine ambalo linazaa. Sasa lile halizai, Biblia inasema huyo husbandman mwenye kulima ile shamba ambaye ni Baba wa mbinguni atalikata. A very warning, a very harsh statement ya kuanzia mwaka huu ya kwamba ukikaa kanisani humu, there is a condition that must be met, number one, ya kwamba lazima uzae, kwa sababu usipozaa, sio sisi tutakukata, Baba atakukata, Baba atakuondoa. Na mimi naomba mwaka huu ya kwamba kama kuna mtu hatazaa matunda, itakuwa ni kazi ya Baba kumwondoa. Na mtu wa pili ni huu ambaye anazaa. Biblia inasema the Lord prunes them. Pruning means purifies them. Na mimi najua kuna damu ya Yesu ambayo inatusafisha. The blood of Jesus cleanses us from all impurities. Unapoamka asubuhi, naomba damu ya Yesu ikakutakase. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu, ya kwamba sisi tuko katika hali ya kuzaa, na tukiwa katika hali ya kuzaa, mimi ni maombi yangu ya kanisa hii ya kwamba kila siku tukapokee daily cleansing, ya kwamba tukasafishwe kila siku. Na mimi nitasimamia pale na kukemea dhambi katika kanisa hii. Mwaka huu hatutaruhusu dhambi katika kanisa hii. Watu hawasemi amen, wamekataa. Lakini sikia hii, kama utaenda kunyemelewa na dhambi, Bwana atakuondoa, atakuondoa katika laini ya mzabibu. Lakini kama uko pale na umejishikisha kwa ule mzabibu, ya kwamba Mungu ako na kazi ya kukusafisha, God is going to cleanse you. So mimi natangaza mwaka wa kusafishwa na Bwana. Kwa neno la Kigiriki inaitwa kaithario, ile nilisema tukivuka mwaka, ya kwamba ni kuprune, kusafisha, to cleanse, to purify. Hallelujah. Na anakusafisha ili uendelee kuzaa matunda mengi. Jambo la pili, what are we going to do as a church? Tutaenda kuwa na kitu inaitwa intentional abiding, kujishikanisha na mzabibu kwa kupenda wenyewe. Unajua kuna watu wako na wokovu kwa wokovu kwa sababu wanaogopa mtu mwingine. Wako katika kanisani kwa sababu hawataki waulizwe walikuwepo wapi. Mimi naombea LGCI mwaka huu ya kwamba we will have intentional abiding. Mstari wa 4 hapo tunasoma Yesu anasema hivi, if you remain in me. I pray that everybody here will be intentional in remaining in him. Unapojiamka asubuhi unajiombea, Baba nisaidie, leo nataka kukaa ndani yako. Haleluya. Na mambo ambayo naongea kwa mzabibu pia yanagusa mahusiano yako na kanisani hapa, kwa sababu kuna watu wengine wanataka baraka za mahali fulani, lakini they are not intentional in connecting with that place. Sikieni, kuna watu wengi ambao wanataka baraka za LGCI, wanataka baraka za Romi, wanataka baraka za watu wa mchele. Wacha nikuambie, kama utaenda kupata baraka, you must be intentional in remaining. You must be intentional in remaining. Lazima ukuwe na namba ya pili, umefanya mpango wa kusema mimi nitadumu pale. Utasema nitadumu katika nyumba la Bwana. I will remain in the house of my Father. Jambo la pili, la tatu, hii mwaka, what are some of the things we're going to do as a church so that we bear much fruits? Intentional growth. Sasa kukua kwetu hatutaenda kukua by ghafla bin fu. Tutaenda kuwa na intentional growth. Intentional growth ni mahali tutasema mimi hii mwaka ninajiwekea 1 hour for prayer.
Si nipate watu wa 1 hour for prayer this year.
Oh, yes.
At least every day you say, I'm going to pray for 1 hour this year. Let me tell you. Unajua watu wengine hapa hawajui siri ya kufanikiwa. Ukiamua every hour you're going to be in prayer. Let me tell you, heavens can stop on your behalf. You will never struggle with small things. Unajua juzi watu walikuwa hapa, walikuwa wametutembelea na wakaona hii jengo, wakaona zile mambo, wakaanza kuniambia si ni kama wewe huwa umejipanga sana. Mimi nikamwambia hata si kama kuna mtu ananga mpango ni mimi. Usiwahi nifuata, sinanga mpango. Ila mimi najua niko na mpango ya kuhubiri, lakini sina mpango ya vitu kama hizo. I have no plans for us. But let me tell you, one of the things that I did, and I will refer you to do the same, when I was at your age, cadet, is that I had intentional time of prayer at least 2 hours every day. Siku hizi kama na vijana, you will never hear them pray. Never. You will never hear them to pray. When you want them to pray, force them. But this year we are not going to force people. Can you be intentional?
Oh, yes.
Intentional in growth. Unajua wale watu revivalists tunasomanga katika Biblia. We don't, hatuwasomi kwa sababu ya walikuwa wasomi wengi. Look at their time of prayer. Na kuna watu wengi wanasema, unajua watu hawanisikii, watu hawaniheshimu. Acha nikwambie, ukitaka watu wakuheshimu, watu wakuogope, ukitokea watu wanakimbia, go to your knees for 1 hour every day. Leaders. Au utaanza kuambia vijana au watu hamunipangii drums. Ukitaka kina Dorcas wakupangie hizi drums bila kuongea nao, enda hapo kwa magoti 2 hours every day. Utakuwa unasimama hapo unaona zinafungwa tu na wewe ni kuangalia. Hallelujah! Intentional growth. Watu wengine wanataka kuwa deep in the spirit. They never read the Bible. Mimi wanakaa hapa naangalia watu baada ya kukula mchele ni mastori na Facebook. Mimi nashindwa hao watu ni wa kutoka nchi gani? Sometimes I don't even understand they come from which country. They appear like they come from Cambodia or somewhere I don't know. Because when I was at that age, in fact, ningepata mchele ya kukula lunch, ningesoma Biblia nirarue makaratasi yote. Na imagine kwa ofisi yangu kuna Biblia ziko pale, ukirarua unakujia ingine, ukirarua unakujia ingine. Intentional growth. Siku hizi ukikaa na vijana na wamama, ni nani alisema? Sikumaanisha nani anipendi, mnashindwa, mko na time ya kupendana. You are not investing in your future. Ha. Let me tell you. Wakati nilikuwa kidogo kidogo nina grow up, when we went to a place of prayer, hakuna mtu angeingia kwa hiyo nyumba akatae kuomba. Is either uombe ama utoke. The house was like smoking fire. Ha. It was like smoking fire. Huwa naona Kodete anajaribu jaribu pale juu kwa nini? Yeye ndio naonanga ako kule juu, wale wengine ma Facebook, wale wengine kuchat, wale wengine kupendana, wale wengine kurarua mchele, niongezee Mama Maria, niongezee mchele. Kajamaa kamoja ndio nasikia sauti juu ya ghorofa. Na ndio naona mapepo inalemea sisi hapa, hatujajaza hii kanisa. Tuko na siku 5 tangu mwaka uanze na kanisa ni empty. Na niko na vijana 10 na kitu, wanafanya kazi gani? If we raise real fire here. Kuna jamaa rafiki yetu alikuwa anaitwa Martin Mann. One day he gave us a story, and it is a true story. Ya kwamba there was a couple that was praying one day in the US. I can't remember the place. And they were praying na nyumba yao ikashika moto. Sio moto ya ukweli, moto ya roho. Watu wakiwa ng'ambo pale wakaona nyumba yao inachomeka. Wakapiga simu kwa firefighters. Wakawaambia nyumba fulani it is burning. Firefighters wakakimbia wakafika pale. Wakapata hakuna moto, lakini ukiwa kule unaona moto. Na nyinyi mko hapa mnaniangalia na macho. Why don't we raise a fire here that people will send firefighters from Thika to come? And when they come and they assemble, they find there is no fire. And then when they assemble, vyombo ziko hapo, nawaambia sikia, Jesus of Nazareth, he that was crucified, paid the price for your sins. Intentional growth.
Nimepata hata watu kanisani hii, they are not even intentional in the way they give. Giving hapa kwa hii kanisa imekuwa shida. Sisemi imekuwa shida kwa sababu hatujasukuma sana, lakini mimi nimeangalia kwa mbali nikaona watu kanisani hapa hawajui kutoa, wanajua kuchukua. Hawajui kutoa, wanajua kuchukua. Niko na watu ambao nafanya kazi karibu na wao, wengine hata ukiwalipa they not even give anything back. I hope I go online. They never give anything back. Let me tell you, growth is intentional. And this year we must have intentional growth. Kwa nini tuongelee mambo kidogo kama 10%? Mimi nimekataa. Must bear much fruit. That is intentional. Verse 5. You must bear much fruit. Intentional. Intentional growth. Intentional growth. Hallelujah. Intentional growth. Sasa kuanzia leo mwaka huu kila mtu lazima kuwe na kalenda. Timetable, sio kalenda, ya kwamba masaa yangu ya kuomba ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Na uandike pale. Na leo hii tukimalizia, Church Elder atatusaidia kupanga watu. Nilikuwa nimesema kuanzia tarehe 15, from the 15th of this month, we are going to have 30 days of 24 hours prayer. Nataka watu waanze kujiandikisha. Na ukijiandikisha nitakuwa na kutembelea, na kama hujui, ninaangalia timetable 7 to 8 you are supposed to be praying. Na saa hiyo ndio unapika chapo, nakuja hapo na mwanga hiyo chapo. Napitia hapo kwako. It is 9 to 10. Unastahili kuomba, na saa hiyo ndio unakatakatia watu sukuma, nachukua mchanga naweka hiyo sukuma napita. We must have intentional growth. Napitia hapa. There is power in prayer. There is power in prayer. We must have intentional growth. Lazima tukue na kukua kwa makusudi. Jambo la nne, we must rise together as an army. Lazima tutambue ya kwamba sisi wote, wakati unasoma historia mambo ya mzabibu, unapata mzabibu has branches, sio branch, branches, branches. And a church that does not realize that we need each other to rise up. Lazima niwaambie hivi, kanisa hii sisi kama viongozi tunawahitaji. I need this young man to rise and he needs me to rise. Na jambo moja ambalo nataka kuona katika kanisa hii this year is that we will rise together. Sisi tutaenda kuinuka pamoja, tutaenda kuinuka pamoja kama matawi katika mzabibu yule. Sitapendelea na mimi nime Haleluya. Na tujifunza hata zile zingine za Kikamba. Natisa akalaka mundu keta wane hata. Ya kwamba ukiguza Codex umeguza Reverend King, ukiguza Morris umeguza Janet, ukiguza Caro umeguza huyo kijana. We must all arise as a family. Unajua uzuri ya familia ni hii ya kwamba wanashikana mkono na wanainuka pamoja. I am praying this year as we bear much fruits, lazima tushikane mkono tupande pamoja. Hallelujah, rising together so that we may bear much fruits. Na kwa sababu muda unaendelea kumalizika, nikwambie hivi ya mwisho, ile mwaka hii ningetaka kuona ni jambo ambalo lazima munisikie vizuri. We must give back the glory to God. Hujui ninasema hivyo namna kwa sababu gani? Wacha nikueleze. Mzabibu katika mstari wa 8 inasemekana hivi, this is to my Father's glory, ya kwamba hii kuzaa matunda mengi lazima tukue tunaongozwa na kumtukuza Bwana. We must remember to give God the glory. Tutakuwa na Sunday zingine za kuja hapa, hakuna kuhubiri. We will raise our hands and we'll be telling the Lord, take back your glory. Shakatalaba. Take back your glory.
Watu wanapitia hapa, nasikia wanaongea mjengo, nasikia wanaongea zile vitu tumefanya, inaniumiza moyo. Wengine wananiuliza mbona Mungu amewainua namna hii, inaniumiza moyo. It is not about us, it is about him. I want to say this, nataka kusema hivi mbele yenu ya kwamba ile kazi inafanyika hapa, it is not about me. Si mimi, na mimi sijafanya mchango yeyote. It is about him. We need to give him the glory. Na mimi ninasema hivi ndio niwatimilie. I am saying this so that I may prophesy to your life. Because God is going to bless you in ways that you never imagined. And people will come and ask you, na watu watakuja wakuulize, hii imefanyika namna gani? Remember, it is not about you. The Father is seeking glory. Ha! Sikia, watu wamedharau makanisa kwa sababu kanisa linajulikana linaanzia kwa mabati, unakaa hapo 10 years. Pastor anapatwa na hasira, anaanza kufukuza wengine. Sisi tumeanza na kabla ya mwaka mmoja tuko katika jengo la ghorofa, na watu wanasema si hao watu Mungu amewainua amewabariki. Sikia, it is not about us, it is him. Father, we give you glory. Father, we give you glory. Father, we give you glory. Father, take the glory. Watu wanaulizana ndio sababu wamenunua basi na pesa inatoka wapi? Wajamaa walipita hapa, wasomi, walimu wananiuliza, ai, ati mko na basi? Nikamwambia basi iko. Lakini sikia, hiyo basi hata mimi sijui. Na hata nikaanza kuwaambia hata basi yenyewe nimeisahau, because it is not about me. Na mimi sitaki mtu hapa akuja aanze kuniambia si Reverend, Mungu amekusaidia twakosana. Mungu ni kweli amenisaidia, but give him the glory. Give him the glory. Give him the glory. This year, you're going to see things in your family that you never planned for. Things in your family that you never planned for. But remember this, this is to your Father's glory. Ha! It is not about you. Sio mambo yako. Wacha kiburi mingi. Na wale mnatembea hapa sokoni mkisema, oh, kanisani kwetu pesa isitikire kwitika ni tu ukosana. Nundu maundu ala mekwika bani mautayo watata. Ni kanandu makobuthia kanisa. Tutafanya crusade pale na tutaita Take Back the Glory pale sokoni, Take Back the Glory Crusade. Na tunasema hii basi unaiona hapa si yetu. It is for the glory of God. It is for the glory of God. It is for the glory of God. You will bear much fruit, but remember, give him the glory. Unajua kuna watu wakifanya tu vitu tudogo wanataka kila mtu amtambue. Wana kila mtu ekala yao kadhi tebo sio. Unasikia hata hii kanisani, hata ukileta 1 million hakuna siku mimi nitakuinamia. Uleta 1 million kijana na ufanye makosa na kufukuza the following day. Kwenda. Because it is not about me, it is about him. Take his glory. We must be intentional this year. Ninasema hivi kwa sababu utaona mambo mengi. Utaona wageni wakikuja hapa, utaona Mungu akijaza kanisa hii. Watu wanapokuja, give him the glory. Give him the glory. Give him the glory. Give him the glory. Hii mwaka tutaenda kuzaa matunda mengi. Na jambo moja tutalikumbuka ni hii: Bwana pokea utukufu. Bwana pokea utukufu. Bwana pokea utukufu. Lord, receive the glory. Hallelujah. Bearing much fruit. Kuzaa matunda mengi. Nimesema mambo tano. Ya kwanza, continuous cleansing. Ya pili, intentional abiding. Kwa Yesu tutikuma. Tuyekuma. Kwa Yesu tuyekuma. Kama mwenzia. Kwa Yesu tuiba. Nasike beti chako sababu mume kienda wenu. Kwa Yesu tuyui. Tuiba. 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 Undu wa katatu, intentional growth. Twakune sahani ya musele tukambata bayulu tukosa kiima. Give us this mountain. Give us this mountain. Unaona ngapi na zindu mbili zo boya mbuku. Umena na kwa mwingi. Wamina musele ukamera bayulu ukase, give us this mountain. Shakata. Give us this mountain. Rikata.
Give us this mountain. And when you ask for the mountain, ask even for the people in the mountain. Ask for the resources in the mountain. Imagine if we get all the resources in this mountain, tutaeducate watoto wote wa Matungulu katika jina la Yesu. Hallelujah. Number 4, rising together. We will rise together as a family. Na hapo rising together, nilikuwa nasikia Mungu ananiongoza to raise an army here, ya kwamba kutakuwa na watu extraordinary. When everybody is praying for 1 hour, I know God is going to raise young men and women here who are going to pray for 3 hours every day. I did. Honestly, I did 3 hours every day. Can we get men here and women that are going to say 2 a.m. to 5 a.m. blocked? That's my hour. Sha da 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 da. Ukishindwa kuomba unasema rika ta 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 ta. 3 hours. Mighty men rising together as a family. I pray that in my family there will be mighty men.
Oh yes.
Mtu mmoja atasimama atangaze, aseme nitaacha kuomba baa zote za Dono zikafungwa. Kakijana kamoja tu hapa ama kamsichana aseme mimi ndio nitafunga baa za Dono. Wakuuliza wewe ni OCS, waambie I am the OCPD in the Holy Ghost. I am the officer commanding district in the Holy Ghost. I pray that in this family we will have people that are going to give sacrificially. Tuangoka kanisani makwenda silingi miongoni na nitokunywa ithima unasino na amena mbesa kuinywa tuwetea. Na niwese kuna principles tutakuja kuzifundisha baadaye. Principles za mbesa. Mbesa ondu sioka. Itu ibange masababu sio baadaye. Sisi tulikuwa tumepanga kashamba ketu, kashamba zikakae bado. Si kama ni shamba tutanunua baadaye, si ni shamba. Hata iko na title deed, wachi zako unanunua zinanga title deed. Hallelujah. Intentional. And may God raise people here who are going to give sacrificially. Hallelujah. And finally, nimesema hivi, let's give him back the glory. Take your glory. Take your glory, our Father. Praise and worship kujeni. Masaa is almost up. Tutaenda kuimba wimbo wa kumwabudu Bwana. Nataka tumpatie Mungu utukufu. Hata kama kuna jambo lingine utamwambia, mwambie Bwana, yale mambo umetenda, chukua utukufu. Ile nyumba umetupatia, chukua utukufu. Ile gari umetupea, chukua utukufu. God has done great things. Mungu amefanya mambo makubwa. Simama na uinue mikono yako juu.
Hallelujah.
Shatala bada. Zikato zata. Lord, we give you the glory.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Inua mikono yako juu. God has done it for us.
Baba ninakushukuru.
Yes, Lord.
Baba nina, Baba nina.
Take the glory.
Pokea sifa zote.
Take the glory. Take the glory.
Baba nina, Baba nina.
Take the glory. Take the glory.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba ninakushukuru. Baba nina, Baba nina, Baba unastahili. Baba nina,
Mahali hapa pakawa mahali ya matunda mengi. Wakati watu wanaingia katika lango lile, Bwana, wakapokea uponyaji. Let there be a wall of fire around this building. That at the entrance of this building, people begin to receive their miracles. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Bwana ni asante. Katika jina la